Niko sawa.
Usiogope mic.
Hapana.
Ehe. Dominic, story yako ni gani?
Mimi kwa majina naitwa Dominic Ikoli na mimi ni mtoto wa pili kwetu. Nimezaliwa Naivasha, tuka shift, tuka migrate to Nairobi. So that is back then. And my story imetokana na mziki wangu vile naimba. So kimziki najiita Domido, sauti ya chokora. It's just the word, is that's my name, Dominic. Then kuna wenye wananijua kama Do na kuna wenye wananijua kama Domi. So nikajiita Domido na nikaongeza sauti ya chokora.
Why sauti ya chokora?
Sasa kuongeza sauti ya chokora niliongeza na story behind that name. So ni kitu nimepitia, then nikakam kuona vile wasee watoi wanakaa kwa street, nikafeel wacha nilijiita sauti ya chokora, at least ni speak for the less fortune wenye wako pale chini, wenye at least tumeonja hiyo maisha ya pale kwa street.
Okay. So ulikuwa unaishi hivi, you are a street child.
Sasa mimi kwenda kwa street nilienda kwa sababu ya wazazi walikuwa wameachana kwanza kidogo, so unapata separation ya wazazi ina making some of us kama watoto tunakosa place ya kwenda, tunakosa choice. Choice inakuwa ni street. Kuna wase wako kwa street juu wanafanya biz, kuna wase wako kwa street juu hakuna ana option, that is the only place anaweza stay, na hiyo ndio imemu accept. The community imemlenga, kila kitu imemlenga. So unapata mimi after mother na buda kutengana kiasi ilileta tafash kidogo, so inabaki ku survive inakuwa tricky. So ikabaki pale ndo unaweza pata kitu ya kula, utoe kitu hapo na ulete kwa nyumba ni mkule. So unapata hapo ndo nilianzia biashara ya kwenda hapo ndo unaanza kujua kuokota chuma, unajua kuokota plastic, unajua kuuza masufuria. At some point mpaka unaweza ibia watu juu by the end of the day you need to survive.
Uliiba?
Sufuria za watu haziwezi kaa kwa maploti. You find stealing petty things kama masufuria, kwa yani makufuli, yani vitu tu za naweza sema ni vitu back then, naweza sema ni vitu za upuzi, but hizo ndo vitu zinafanya una survive pale kwa street.
So mama na baba walipotengana, wewe ulibaki na nani? Ulibaki na mama ama ulibaki na?
Hapo nilienda kwa one of my aunts, nilipelekwa kwa one of my aunts. Nikastay huko hivyo, nikastay huko huko, ikawa ni kazi hapa na pale, kazi overnight, kila siku ni job job job, hadi nikaacha kwenda chuo. So unapata kazi yangu ilikuwa ni kuchunganga ng'ombe na kulisha nguruwe, vitu kama zile makuku, yani unafanya tu kazi za boma mpaka chuo ikakuwa ni tricky kuenda sana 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 sana. So unajua huko
So kwani baada ya wazazi wako kutengana, mbona ukubaki na mzazi mmoja angalau?
sasa unajua hapo tuko wengi.
Wangapi?
Tulikuwa watano. So sister yangu ndo alikuwa mkubwa, yeye akaenda kwa anko yangu, mimi nikaenda kwa anti yangu, mother akabaki na wengine.
Watatu.
Mzae ilikuwa sasa ako peke yake, at least afanye vitu mbili tatu, ni mali yako sasa. So unapata sasa hatungeweza kukaa wote na mam, na mam alikuwa housewife. So unaona pia hapo kwa tulea ingekuwa pia shida.
Okay. Ulishuhudia nini
Kwa nikiwa kwa street.
kwa dad na mam? Yaani wakati huu wanatengana, iliathiri vipi maisha yako, kando na kwamba umepelekwa kwa anti yako, masomo umeacha kusoma, kwa mama na baba kukosana iliweza kuathiri maisha yako personally?
Yeah, ni lazima.
Yeah.
Ni lazima kwa sababu nilikuwa chini sana.
Ulikuwa miaka mingapi at the time?
Ese nilikuwa kitu kama 13, 12, 13 huko nyuma kabisa.
Yeah.
So unapata hizo zinaathiri sana. Mama na baba hao ndio pillar ya mtoto, juu siwezi survive bila wao, na ama naweza survive bila wao lakini on a different platform, unaona. So unapata kama mtu ni yatima na ni mless, kuna place itamu accept. Juu unapata hata saizi kwa life ya saizi kuna watu tukizika wazazi wanakuambiaga tutakuwa na wewe from this point mpaka wewe pale utafika, but the moment wamezika ule mtu pale, that is the moment umeachiliwa na unakuwa on your own from that point henceforth.
Imeenda.
So unapata Mimi after hapo unapata kuna ile malezi ya mama na baba ungependa kupitia. Unapata hiyo malezi ukienda mahali pengine hautaipata, hata ufanye nini hautaiona. Ndio unaweza treatiwa mzuri kama mgeni siku ya kwanza, utapewa nini, vitu vitamu nini.
Wiki.
Baada ya siku ya tatu utaambiwa, ai bwana, my friend, saa hizi umezeeka hapa, wewe si mgeni, chukua jembe, na utakubali na utaenda vile matakwa ya pale inataka. So unaona hiyo iliniathiri sana. Juko niliona nikapata life tofauti sana kulingana na nilikuwa naishi home. Very different. Huko unapata lazima uamke mapema, uende kwa mto ukate nyasi ulete, ufika enda uchote maji kwa mfereji ama kwa kisima ulete, unabeba zile mtungi bigi bigi. Unaona ni kitu unafeel sikuwa napitia hii home, but why am I passing through this nikiwa on the other side of life?
Na mama alikuja kuwatembelea, mababa alikuja kuwatembelea wakati?
Tricky sana. Tricky sana mpaka ikafika time sasa at least wakaanza kureconcile. Hapo sasa tulianza kupata at least wameanza kukuja pamoja. Juu ilifika time lazima tu familia tu ni ile lazima kama the moment na grow, the moment hao watu mtawarudisha pamoja. Juu sasa mmeanza kutoka kwa watoto, mmeanza kuwa watu wazima. So ilifika mahali wakarudiana. So hapo sasa after kurudiana, means after tusha, unajua hiyo after kutengana sio tumeenda kwa watu wengine tumeshatoka. After kurudiana sasa hapo sasa ndio visanga mengi zilianzianga sasa. Sasa hapo ndo ukapata sasa tumekuja hapa Nairobi. Sasa hapo ndo nilijulia hata street sasa vizuri.
Okay. Unaposema visanga unamaanisha nini?
Azina unapata sasa hiyo nimetoka kwa auntie, wale wengine wako kwa uncle, nini na nini. Unaona, as in all my life imekuwa unazunguka kwa shida fulani. Unazunguka kwa shida fulani. Sasa tumetoka huko tumekuja tumepatana kama familia. Sasa kuanzia hapo ndo unapata siendi shule, hakuna school fees ulipiwi. Unaona? Sasa inakuwa ni umetoka kule lakini sasa umekuja home lakini bado unapata bado kuna issue bado.
Hakuna tofauti.
Kuna issue, na issue.
Yeah. Kwa sababu huko ushago ulikuwa uendi shule anyway.
Sasa uendi shule tena.
Yeah.
Sasa umefika hapa tena. Sasa unaanza kuona tena the problem I had. Tena ndio hii inazunguka inakaa. Sasa hapo ndo sasa tuliingilia sasa kwa biashara ya street. Na mwanzoni mimi nilikuwa msee naweza imba, nafanya vitu zangu za kuimba imba hivi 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 hivi. So nikiwa huko kwa street huko ndio nilianza kuona, hey, kuna msee anaweza nionyesha studio. Fanya hivi. Nikaanza kupika chapo. Nilikuwa napikia watu chapo. Pikia watu chapo, hizi pesa kidogo kidogo, so tatu so tatu studio. So tatu so tatu studio. Nikaanza kutengeneza utu nyumba tunaitwa ngoma hizi za nini za box, ma plants nazitengeneza nauzia watu bado. Haya, kutoka hapo nikapata job ya kufungua masiwe juu hivi Bahati. Nikaanza kufungua masiwe Bahati. Tumefungua masiwe sana Bahati, Kiambu, wapi. Yaani finding a way to survive. Sasa hapo ndo tulianza pia kutoka hapo tukaanza kuingia kwa
So una miaka mingapi, Dominic?
Kwa nini?
Acha nikuite Do. Unasema unaitwa Do, Mado, eh. So uko na miaka mingapi ukifanya hizo kazi zote, kufungua sewage nini?
Hapo kwa miaka ni mingi sana. Mimi acha hapo nisiseme exact.
Nasema saa hizo kipindi hicho.
Saa hizo hapo nipatie kitu kama 16 17.
Eh.
16 17. Si kitambo sana. 16 17. Hapo ni 2020, kutoka 2015 to 2019. Hapo ndio ngori mingi zimekuwa sana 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 sana. Kutoka hapo tukaanza kuingia kwa makampuni, kuiba kwa makampuni machuma. Tumeiba sana kwa makampuni.
Nyinyi ndio wale mkiona placards huko matangazo. We. He.
Sasa hizo biashara tumefanya na si kupenda kwa msee. Wala kuna vitu zingine haufanyi kwa kupenda kabisa.
So kiba unaipeleka wapi?
Unauza, unapata at least do hapo.
Unauzia nani?
Kuna watu wa scraps metals wananunua.
Okay.
Mnaiba kule, mnakuja mnauza.
Kilo moja ni pesa ngapi?
Saa hizi hizo enzi ilikuwa kitu kama 10 bob.
Okay.
Saa hizi imepanda, saa hizi ni kitu kama 30 40. Hizo enzi ilikuwa kidogo sana, so you had to have more for you to get more. Ilikuwa ni stressful sana. That's a very bad life, by the way. It's just that some of us hatuwezi iepuka.
Unajua watu wote wa kubeba, wote wa kutafuta chuma barabarani wanakaga ni kama amefyetuka ama anatumia mihadarati.
Umejipata pale. Sasa unajua,
Lazima ukae in a certain way kufanya hii kazi.
now if I may ask something, that umeenda kwa mjengo, unaweza na suti kweli?
Ngumu.
Sasa utafanyaje kazi yenyewe ya mjengo na una suti?
Ngumu.
Haya, ukienda pale kwa street, at least kuwa tu uko tu, yani wewe uko tu kisoja kivyako. You just survive on your own. That's why no, hata mimi sasa nikienda kwa street, sitaenda hivi nikae hivi. Nitaenda tofauti, nitafute magwanda nivae. Hata nikifika pale tunakuwa same team members. Tunafanana. As in sasa uonekane ni kama uko tunatoshana. Tuko equal. It's just like kwenda shule na uniform. Maana yake ni sisi wote tuko equal. So pale unapata mnakuwa equal. Kuna wale wanaenda na wanatoka na jioni wanaoga, anapiga look yake safi. Anatembea mtaani, hata ukimuuliza, "Ai, umekuwa kule?" Anambia, "Yes, nimekuwa huko." Lakini amekuja. So maisha ya street ni ngumu, ni ngumu.
Okay.
Ndio nianze kuimba kama chokora, unaona nafanya vitu zangu kama chokora, navaa kama chokora, nikiperform na perform hivyo kama nimevaa kama chokora. As in msee akiwa pale, nataka msee ako pale nje ya feel it's possible that unaweza toka from this point and to this point, and you can make it kama umepiga tu focus yako kwa maisha unafanya, kwa kitu unafanya.
Okay. Niko naye Do, tutakuwa tunatafuta song yake baadaye tuicheze. Atuambie nini.
Nilirudi, nikaendelea endelea, but ni ile tu ya msukosuko hapa na pale, mpaka nikang'ang'ana mpaka nikafika nikamaliza form 4.
Okay.
At least from there nikakuwa niko somewhere. So from there sasa ni kuanza kuhustle sana life ya nje sasa, kupiga hustle hapo.
Okay. So lakini ulifanya form 4, ulipata grade gani?
Nilipata form 4, grade yangu iko chini ya maji.
Ulitaka kusema alafu kusema, "Oh, please wait."
Wakenya wako hapo wanangoja.
I know. Utaki maneno, utaki kuwa trolled.
Sitaki maneno mingi.
So saizi Do, maisha yako yako vipi right now? Manake you know you're a beautiful story ukizingatia kitu ambacho umeweza kupitia. Mama na baba kwanza wapo vipi? Are they still together?
Wako sawa.
Okay.
Wako sawa, tunashukuru.
Familia imesimama.
Familia imesimama, tunashukuru.
Dadako yuko wapi kwanza?
Yuko alioleka.
Aliolewa na umri gani? Unajua mtoto wa kike ndio huwa anaumiaga sana, by the way.
Ako sawa.
Aliolewa akiwa na umri gani?
Alikuwa sawa, amekomaa vizuri.
Kukomani?
Alikuwa amepita 25.
Okay.
Alikuwa sawa. So at least saizi maisha yake iko fiti, mali yako anaendelea poa, biashara zake hapa na pale. Mwenye ananifuata pia amemaliza, anakuwaga footballer yeye. Ni coach nowadays but bado anacheza kwa hizi matimu za hapa tu Kenya, alikuwa anachezea Zetech kama hivyo.
Okay. Uhusiano wako uko vipi na wazazi wako, baba na mama?
Iko sawa.
Okay, mlisameana?
Iko sawa, iko sawa saizi. Tuko sawa sana.
Okay. Uliwasamea?
Lazima wasamehe. Lazima tutafika point, these are your parents.
Kweli. Unaelewa?
Lazima, cause hata sisi saizi tumefika mahali tunaona life in a very different way.
Ndio.
That this is the time ulikuwa unaona baba yako anakwambiana kobole, unaona ni madharau. Lakini unajua itafika mahali uanze kuona kumbe hii 10 na 100 inapoteanga. So unaona unaanza kuona by the end of the day kuna vitu zingine zilikuwa zinafanyika na reason. So you just have to calm down na ukame up na the right decisions umake kwa life, ujue this is what happens now, this is what is happening and this is what should be happening.
Okay.
Yeah.
Okay. So currently unafanya nini na maisha yako?
Currently ni tuko bado nafanya mziki. Nafanya mziki sana na hustle za kawaida business, at least kufanya tu mabiashara hapa na pale, just to find a way how you can survive. Najua saa kwa mziki ndio tunajaribu kutenda kwa sababu hiyo ndio kitu napenda mimi. Kwa najaribu kurely juu ndio kitu napenda sana sana sana. Kama kazi unasemaga acha nifanye ndio lazima nilipe nyumba, lazima nikule. So lazima utaamka ufanye vitu mbili tatu, ndio uendelee.
Yeah. Jina lako pale YouTube unajitaje nikutafute?
Hey, pale YouTube najiita Domydoe.
Domydoe.
Domydoe, D O M M Y D O E.
D O double.
M Y D O E.
Mnatusumbuaga na hizi majina.
Ama unaweza andika sauti ya chokora. Ukiandika sauti ya chokora inakuwa rahisi.
Kitambo nikupate Domi, it's Domi. We.
Kwa watu wengi nawasumbua sana.
Thank you.
Most of them wanaandika Domido, Domido, of which hiyo huwezi nipata.
Yeah. Lakini umesonga, naona kuna kasong kingine hapo kiko na 10,000 views. So which one ungependa nicheze? Juu ya maji, Hodari, kuna gani nyingine?
Oh, acha niseme.
Shida, Nimerudi Tena, Wacha Niseme.
Napenda sana Wacha Niseme.
Wacha Niseme ndio favorite yako?
Wacha Niseme naipenda sana. Hiyo ni ya juzi.
Oh, 7 months ago. Unataka nipo. Nimekuona.
Lakini naipenda hiyo.
Okay, sawa, let's play it.
Wazimu amepita amesema Mola wangu umemponya. Wachawi mikono midomo yao umeishona. Kuna tuliowategemea maishani wakaturudisha kwetu, machungu tuliojionea tulivyofukuzwa kwetu. Mola wangu, Mola wangu, wewe ndiyo tegemeo letu. Mola wangu, Mola wangu, wacha niseme ulioyafanya kwetu. Mola wangu, Mola wangu, wewe ndiyo tegemeo letu. Mola wangu, Mola wangu, wacha niseme ulioyafanya kwetu. Aniseme, wacha niseme, wacha niseme, wacha niseme, semefanya mengi ya kupendeza. Hey, wacha niseme, wacha niseme, wacha niseme, semefanya mengi ya kupendeza. Uhai tu, uhai tu, uhai tu, huwa unatosha sana. Uhai tu, uhai tu, wengi wanapigania kwa sana. Kukosa hela siyo shida, siyo shida, hayo ni maua ya Rabana. Kupaa angani, kushuka kwenye ardhi, yote ni mipango ya Maulana. Ametenda ishara, amependa, hajawahi chagua ajenda na ajenda kwa maisha yangu ni kuu, wasiopenda watapenda. Yeah. Uhai tu, uhai tu, uhai, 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 uhai tu, uhai tu, uhai.
Lazima tukusupport Bwailai. Kali, imagine.
Nashukuru sana.
Si song mtu anaweza struggle nayo. Unajua kuna zile song unashindwa tu, jamani, okay sawa. Nataka nikusupport artist. Haya hapa tumejaribu sana. Wow.
Nashukuru.
So kwa industry hii ya kuimba umeketi kwa muda gani?
Officially niliingia 2016. Hapo ndo nilianza saa recording na performing artist sasa professionally at least.
Oh, okay.
Naweza jitafutia magigs hapa na pale, naweza fanya, naweza ingia studio nijilipie nifanye kitu, unaona.
Yeah. Yes.
So from 2016 up to date at least nimejaribu mahali nimefikia. Najua bado sijapata management, si manage, I'm just doing everything on my own.
Okay. Yeah.
Yeah, that's why unaona most of my songs zingine hazina video, but hizo unaona kama hiyo Juu ya Maji, Hodari, Shida, hizo si rahisi, ni stress sana, ni stress, ni stress.
Na si rahisi kushoot video. It's expensive. Eh? Eh?
Alafu then unapata uko na majukumu, si mziki peke yake, so inakuwa ni tough like 5 times.
Yeah. Okay.
Yeah.
So unaishi peke yako ama unaishi bado na wazazi?
Naishi peke yangu, naishi peke yangu.
Okay.
Nashukuru juu si rahisi at least wale wameniachilia, wazazi wametoka huku, tuko peke yetu sasa kama watoto sasa Nairobi. Sasa tunajaribu kujituma at least tukue mahali.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kando na muziki, we know it's hard jinsi unavyosema una management, so kupush gigs si rahisi.
Ni sana.
Ni kazi gani nyingine unafanya ku sustain tu maisha kawaida?
Saizi sitakuficha, lakini maybe saizi nafanya na nini, taxi.
Okay.
Nafanya na Uber hivi.
Oh, nice.
Hii ndio nafanya na.
Umeandikwa kama dereva?
Nilikuwa kama dereva tu.
Okay. How is that?
Let me say average.
Ukosi chakula.
Hautakosa kula.
Ukosi chakula na ukosi rent.
Hautakosa.
Unasukuma tu. Na ukosi ya studio pia.
At least. Kitu muhimu unajua Nairobi ni una shelter na unakula.
Yeah.
Hivi vingine vita fall into place with time.
Yeah. Unaonaje gharama ya maisha, hali ya maisha sasa hivi nchini Kenya? Maoni yako ni yapi?
Gharama ya maisha saizi ni ngumu sana, especially kwa watu wako chini.
Wako na shida kubwa sana. Si kama maybe hapo nyuma tunaweza sema ilikuwa at least fair. But right now it's very difficult. Saizi ukiwa na 100 hauko kazi, unahangaika. Saizi kama unafanya kazi ya, let's say, because mimi nakumbuka nikifanya kazi ya kulipwa 7,000 per month. Right now hiyo job haiwezi. Kwa ule mtu mwenye anahangaika sana, anataka 10,000 kwenda.
Na uko peke yako, una mke, hauna watoto?
Hapo hiyo inakuwa private, niko tu peke yangu hivi.
Okay. So you can imagine kama uko na familia.
Inakuwa tricky.
Yeah.
Inakuwa tricky sana.
Okay.
So unajua watu wanahangaika by the way. Hapa nje life ni hard. Mi hata some point nafikaga mahali nalemewa. Nalemewa, like una tumaini tu Mungu. Sasa the only hope unabaki nayo ni may God come down for this.
Lakini hujasahau wazazi.
Hawezi.
Kidogo ukipata unarusha.
Unarusha kidogo.
Okay. Wazazi warudi nyumbani ama bado wako mjini?
Hawezi kosa. Wako nyumbani.
Wako nyumbani.
Wako nyumbani.
Okay. Wacha waende nyumbani, wache kupigana, watulie. Sawa, Domido, maneno yako ya mwisho ni yapi kwa street child pengine anakusikiliza, umetoka kwa streets. Wewe ndio huyu. Umekuwa dereva sasa hivi, wewe ni dereva wa Uber, unaimba, una muziki wako kwenye YouTube, unakuja mahojiano tofauti, unakwenda, unaweza kumpatia kijana huyu matumaini gani ama maneno gani ya mwisho?
Kwa ule boy ako hapo mtaa, maybe una struggle, maybe uko kwa street, na ulienda kwa street na agenda tofauti ama reason tofauti ilikupeleka kwa street. Always kuwa una remember that your life haijatengenezwa kwa street. Hata kuzaliwa kwako, kama ulizaliwa kwa street, hapo sio destination, hapo sio pale destination yako itakufia. Hapo sio ati maisha yako itaishia hapo. You still have a good life to live. You still have a better life mbele mali unaenda. Kwa wale wazazi ambao mali inafika mahali tunatenga watoto, tunawaacha kwa katikati. It's very difficult. It's very hard. It's very hard for us, like as kids. Tunapitia magumu cause by the end of the day mkiachana, nilikuwa nimetegemea maybe leo nitakula supper, inaanza kuwa ngumu. So inabaki ni kule maybe kwa pipa, niende niombe, nipigwe, haya niitwe mwizi.
Ui.
Unapata tunaishi maisha magumu sana.
Yeah.
As much as ni hard, to maybe mzazi amezaa watoto wengi alafu ikafika mahali ikabaki ai imenilemea, just seek help. Mi kuna wale wengine kuna wale hata wananionanga hata maybe let's say kwa TV, msee ameniona kwa TV what I do, hey, ana feel they conduct me because at some point napatianaga namba yangu, they conduct me.
Yeah.
Kuna wale nitachukua, kuna wale nimepeleka mpaka kwa children's home, unampeleka huko juu mimi siwezi kusaidia.
Wow. Na umesikia serikali inataka kutoa children's home.
Sasa unaona
Usikie kutakuwa na rescue centers.
inakuwa ngumu tena sana cause tena kuna wale, for example, kuna mwenye nishaipata ni mdem, na huyu mdem siwezi enda naye kwangu, huyu ni mwanamke, unaona, mimi mwanaume siwezi enda naye kwangu, hata jirani akiniona nimeingia naye kutakuwa na hizo feelings, wewe imekuwa aje, unaona.
Hana home.
So I try hard to find a place mahali unaweza enda. Ukienda kwa rescue team utaulizwa huyu umemtoa wapi, umeenda kwa polisi gani? Rescue team inachukua mtu kulingana na situation, sio vile tu umepata mtu unatupa huko. Children's home vile vile. So unapata lazima uwe na children's home enye unaelewana nayo, mnajuana at least from back. Ni wewe ni nani, ni nani umeleta huyu kwa nini na ametoka wapi na mbona ameenda mahali fulani fulani fulani. Especially for ladies, it's very difficult for ladies by the way. For those who are on street, it's a very hard life, very hard life. If we can help as a community, let's do something.
Aki.
Because for me, I had a vision and I wished that I could have people who can join me, because I wanted to start a foundation that my foundation is on underway. It's called Sauti Chokora Foundation.
Ndio.
That we have these young kids when you're on kwa street that are two, let's say 0 to 3, 4 years. These kids, they can change. After a while, mkiwa kwa street, they can change. After 5 years, this kid, huyu kid hata kama amezaliwa hajavuta glue, matiti yake ndio maybe mamake anamnyonyesha amevuta glue. Unapata from 0 to 4 years to 3 years, this kid can change. After 10 years, if they are out of street, they'll be great people and they can change for life and they can be better. So as a community, naweza taka to change hii generation iko chini, Sana tukate hii mizizi because those are the roots. These kids are the roots. We can change them. We can cut the roots. And tukikata hizi mizizi hapa chini, zile za juu zitakuwa zikinyauka tu pole pole. Because those people pia si mawe, wanapunguka pale. Na kuna wale hatuwezi toa hata tung'ang'aikiaje.
Ukiwa kwa streets, samani na kurudisha tena, ni kitu gani uliwahi shuhudia kwa maisha yako to date hujawahi sahau?
Kuna jamaa aliuliwa nikiwa naye.
Oh.
Just next to me, by the way. Next to me, and it was a bullet.
No.
A real bullet.
Nani alimuua, majambazi ama afisa polisi?
Askari.
Kwa nini?
Wakati tulikuwa tumeenda kuiba kwa kampuni fulani chuma hivi.
Okay.
So wakati tunatoa toa hivi, tunaiba, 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 tunaiba. So they came wanted to ambush just from nowhere. Unasikia tu toa, hey, ni nini hiyo ina? Ay, kujua ni risasi. Toa ya pili. The guy just fell. Unajua ukipigwa risasi unaamkanga tu kama umerelax.
Yeah. Iko na immediate impact.
Very immediate effect. Ikikufikia wewe umeishi.
Akapigwa risasi ya wapi?
Alipigwa risasi, I think ilikuwa just upper body.
Okay.
Alizima tu immediately. Hapo tulikimbia, hakuna mtu alisimama.
We, uliponeaje? Mulikuwa ngapi?
Tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi.
Okay.
Ilikuwa tu ni mnaingia place so many people, so many of us mnatafuta hizo chuma. But one of us died. Trust me, after 2 hours we went back. Ndio ujue shida ni kitu mbaya.
Ah.
We went back, by the way.
What? Mulirudi pale pale?
Pale pale. Pale pale.
Alafu na mko na roho juu.
Hata si roho juu. Ni ile tu unakosa otherwise that hapo tu ndio unataka. Ile ikipatikana, unajua kuna sometimes you see Masai, kuna place utafika kwa life, death itakuwa common.
Hauogopi kufa.
Hauogopi, ine iko that if it comes, well and good.
Ndio.
If it's not, it's not my time. And you live that way.
Okay.
And you're that kind of person. And that's why unaonaga mwizi besi yake anaweza uliwa and still tomorrow anarudi the same same place kufanya sin. Did he not see besi yake alipigwa risasi ama mob? But you'll still be there tomorrow to steal. That people believe that when it's your time to go, goodbye. Just go. Leave us. Sisi tunaendelea na maisha. Tulifika point hiyo inakuwa ni lifestyle, as in. Hata sio mimi nimelelewa Dandora. Na nimeishi Dandora sana.
Nasikia DC mchezo.
Itafika time msee atauliwa, uangalie uone, si wa kwetu huyo. Baba patane majaliwa. Unaenda zako. Inakuwa ni kitu ya kawaida sana kwa maisha. So hizo ni vitu zimekuja zikakuwa common kwa life yangu mimi. I don't care. Okay. Okay. It's common.
Death is common.
Unashtuka.
Nashuka vile unachukulia kifo lightly.
Kifo ni like, sasa utafanyaje? You must die. By the end of the day you will die. So if you fear it, you see,
Okay, you must die kwa sababu ulikuwa jambazi ama you must die kwa sababu yani maisha tu.
when your time comes, you see, kuna wezi.
Yeah.
Unaona jambazi. Jambazi anakuwa amejipatia. Ameapa ya kwamba mimi na shorten life yangu for the betterment of something behind back of my brain that I'm trying to maybe to chase.
Lifetime.
So me, I'm shortening my life. So I'm not here to live until I get old. Unless otherwise. Unaona? But unakuwa umeshajitolea. Whatever comes, me I'll go with it. That's why utaona mtu anaenda ako na confident ya kuingia mahali kuiba as if ni kwake. And you enter na una pick na unatoka. Well, nishaifanya scene fulani yenye mpaka saa hizi nikifikiria na nimekumbuka saa hii naona ni kitu funny sana. Nishaienda kuiba mahali douche. Unajua douche?
Dushi ni wapi? Da. Oh, kampuni.
Hii hapana. Hizi zinaitwaje hizi? Pigeon.
Oh, dushi.
Douche.
Ah, okay.
Nishawaiba douche ya mtu. Na unaenda kuingia kwa ploti ambayo inafungua ya kufungua na ziko nyuma ya ploti kule. So hapa lazima uingie na a very sijui nitaiweka aje, but a very graduated confident, a flavored one that
Unaingia na confidence. Umesema hapa ni confidence lazima ikuwe imegraduate.
lazima ikuwe graduate juu Mtu anafungua pale mlango, wewe unaingia ni kama unaishi huko.
Mtu wa diploma ingi. Yeah. Uh-huh.
Kwanza unaenda hata ukiangalia hata kwa mlango wa mtu unaingia. Yaani you are very confident that you live that place. Na unaenda unafungua ile mlango na unawatoa na unawatoa na unawatoa na unawatoa na unawatoa. Kama ni wawili unataka, unachukua wawili unawatoa, unaweka kwa mfuko.
Ala.
Na unatembea tena very confident kutoka kwa hiyo plot. Uvujo ukipata kama gate imefunga, utakuwa na confident ya kugonga hii mlango ingine hapa, umwambie, "Ah, hebu fungulie gate hapa, ule jamaa bado ako huko ndani kwa nyumba." Na yeye ataona, ah, si huyu ni kama ametoka kuona mtu hapa ndani. Atakufungulia bado.
Yeah.
Na unatoka na uende. So unajua ukishatoka pale ndio utapumua. Hiyo na hiyo nimepona.
Mungu amekuokoa.
Hiyo nimepona. Mungu anakuokoa hata kama wewe ni mwizi, atakuokoa.
Lakini nikuulize, wait just a minute, Domido.
Yes.
Hivi vitu huwezi kufanya ukiwa tu hivi straight, lazima kuwa ukitumia kitu, madawa ya kulevya something.
Au unaweza. Unaweza. Si lazima.
Ulikuwa unafanya wewe, ulikuwa unatumia nini?
Hakuna. Si lazima.
Roju.
Naweza kuambia sio lazima.
Yeah.
Naweza kuambia sio lazima.
Roju.
Utaenda vizuri sana. Vizuri sana. Masai hata ule wa kukukon akujangi kama amevuta kitu. Akuja tu akusalimie mambo. Mimi naitwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ningependa tufanye kitu fulani hivi na hivi. Unaonaje? Do you want to say these smart people take something before they steal from somebody? It's not a must. Yeah. It's just your brain. People have money, but find a way to get money from them in a smart way.
Ushawahi kuona mtu?
Ah, not really.
Okay.
Yeah, not really.
Not really, yes and no.
Yeah. Asijawahi kuona mtu.
Okay.
Sijawahi kuona mtu.
Okay. But umebadilika kabisa, hauna tamaa. Maanake wakati mwingine nasikiaga wizi kikuingia kwa damu, hata saizi ukiona simu hapa unaweza hepa nayo.
Unajua kuna watu wenye wataki kuchange. We have those people who are still struggling with change. And huwaga nafanya hizi talks to vijana. And most of them I advise them. I tell them, life is not that easy.
Ndio.
And life, if it's hard to you, it doesn't make you make the wrong choices. You can work smart, you can do something for your life, and you live a smooth life that maybe one day you're going to desire itafika. Stealing is not an option that you must for you to survive. Sio lazima. Sio lazima kabisa, sio lazima. Si lazima uibie mtu.
So wewe nini kilikubadilisha? Mungu, uliokoka?
Mimi sasa shule nilienda secondary.
Yeah.
Hiyo ndo ilikuwa ni asubuhi devotion, jioni kabla mwende nyumbani devotion. Devotion. Utaokoka, utakosa kweli. Itakubidi ya pale lazima uokoke. Na hapo ndo niliimbia wimbo yangu ya kwanza kwa hiyo shule. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa By Grace. A very nice one. And kwa hiyo song ndio nikaweka prayer. Hii prayer mnaimba, mnaomba daily. Mkimaliza kuomba mnaimba prayer gani?
May the grace
By the grace. Niliweka hiyo prayer kwa hiyo ngoma. Yaani nilifeel nimetoka kwa life fulani na hapa nimefika. Wacha nionyeshe God this, I can do this.
ni God.
And hii talent umenipatia, let me do it better than anyone else. Ngoma ilikuwa inasema duniani tuna live by grace, duniani tuna live by grace, duniani tuna live by grace, by grace, by grace.
Nani yako unajua ni true story.
Kabisa.
Yako ni grace, neema ya Bwana ilikuwa na wewe inatembea.
Hivyo tu. Naona hiyo ngoma ukisikiza one day kama naweza kuja maybe one day.
Yeah. Yeah.
Namshukuru Mola wangu kila siku kwa kila kitu God amenitendea. Amenikeep niko fresh, niko fine up, na nina shine kwani heaven nime sign up. Na kila siku kanisani nikiomba, kuna ombi moja mimi sisahau. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the Father and the fellow of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Ombi hilo linafanya wepukane, wepukane sana sana na disaster.
I know.
Hiyo ndio ngoma ilikuwa inaenda hivyo.
Yeah. Wow. Hey, Domido.
Those are kind of things.
Yaani tunaweza kufanya mazungumzo mpaka saa 9. Muda wangu niruhusu kuendelea mazungumzo haya.